Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi hii ambayo ametupa siku ya leo na kuwepo katika hekalu lake na kujifunza neno lake. Lakini mimi pia ninachukua nafasi hii kushukuru uongozi wa Youth Fellowship kwa kupendekeza niwe mwalimu kati ya walimu ambao watakuwa wakifundisha darasa hili. Kwa hiyo kuanzia leo mtakuwa na mimi pia Mwalimu Elton Simon. Piga makofi kwa ajili ya Yesu. Mimi ni mwalimu kijana, inawezekana wengine tunafanana urefu na wengine wamenizidi urefu. Nimeona Dani ameingia hapa, urefu wake upo huko. Rafiki, ni Dani, unaitwa Dani au nani jina lako? Umevaa t-shirt la blue, shati la blue wewe? Yeah. Julius. Yeah, Julius amenizidi urefu, nilikuwa namwangalia akiwa anaingia mlangoni ameinama kabisa. Nikasema ninafundisha na watu ambao ni warefu kuliko mimi. Amen. Lakini wote hata warefu na wafupi wote ni wa Mungu, si ndio? Mgeukie jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani umependeza. Mwambie jirani, hiyo nguo uliponunua unielekeze na mimi. Mwambie jirani, sasa karibu ili tuweze kumsikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana amani ya kuwepo siku ya leo hekaluni mwa Bwana? Nyosha tu mikono yenu juu nijue kama ninafundisha watu wenye amani au wasio na amani. Kuna watu hawana amani bwana. Ala. Lisa naona amani yake iko chini na rafiki yake amani yake anaangalia chini. Nimesema wenye amani wanyoshe mikono juu namna hiyo. Mungu awabariki sana. Sasa nitafundisha somo lenye kichwa kinachosema namna ya kufikia ndoto yako. Namna ya kufikia ndoto yako. How to win your dream. How to win your dream. Ninatambua kabisa humu ndani tuna watu wa aina tofauti au wanafunzi wa aina tofauti au vijana wa aina tofauti. Mtaniruhusu nitumie lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili, si ndio? Si ndio eh? Ya, kwa hiyo wale wa Kiingereza tutaelewana, lakini pia wale wa Kiswahili tutaelewana vizuri pia. How to win your dream, namna ya kufikia ndoto yako. Na ninafundisha somo hili nikijua kabisa generation ambayo ninaifundisha ni generation ya vijana na ni watu ambao kila mmoja ana ndoto. Nione watu ambao wana ndoto wanyoshe mikono yao juu namna hii. Na hapa ndani kila mtu ana ndoto yake. Kila mtu ana ndoto yake na kila mtu anatamani kufikia ile ndoto yake. Sasa kuna maarifa ya kimungu ambayo lazima tuyapate ili yatusaidie kufika pale ambapo tunatamani kufika. Ninafundisha somo hili kwa sababu hata mimi nikiwa kijana kama wewe nilipata nafasi ya kufundishwa, na ndio maana leo niko mbele yako ninakufundisha. Kwa hiyo maisha yangu unapoyaona leo ni kwa sababu nilikaa darasani na kufundishwa na nilielewa vile ninavyovifundisha. Ninapofundisha ninatamani sana kusiwepo na minong'ono yoyote wala kelele zozote. Mimi sio mama kama Mama Silo, yule ana huruma. Mimi nikikusikia unaongea na kuchomoa, unakuja kufundisha wewe ninachotaka kufundisha mimi. Amen. Kwa sababu lazima tuwe na darasa lenye nidhamu na darasa lenye uchaji wa Mungu, ili kesho na kesho kutwa uje kunishukuru kwa kukufundisha kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Wale ambao watatega masikio yao vizuri, wale ambao watakuwa pamoja na mimi, kuna kitu ambacho leo watakipokea kikubwa sana ambacho kitawasaidia kwenye maisha yao. Somo langu litakuwa na mchanganyo wa masomo yote ambayo mnasoma shule mpaka hesabu. Kwa hiyo usikasirike ukifika mahali tunaanza kufanya hesabu. Maana kuna wale wengine ambao wanasema mimi hesabu bwana. Maana tukifika mahali pa hesabu wote tutaanza kufanya mahesabu, si ndio? Bwana asifiwe. Nitaanza kusoma kitabu kile cha Mithali sura ile 24 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Kitabu kile cha Mithali Naomba kama unaweza kufungua kitabu cha Mithali, ufungue pamoja nami tusome. Mithali sura ile ya 24 mstari ule wa 3 mpaka ule wa 5, unaweza ukaandika. Mithali 24 mstari ule wa 3 mpaka mstari ule wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika, na kwa maarifa vyumba vyake hujazwa vitu vyote vya thamani na vya kupendeza. Mstari wa 5, mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Ninachotamani tuangalie leo, how to win your dream, au namna ya kufikia ndoto yako, ni vitu hivi viwili. Vitu hivi viwili vitakusaidia sana: maarifa na hekima, knowledge and wisdom. Vitu hivi viwili, ili mtu afikie maono yake au ndoto yake, anahitaji sana hivi vitu viwili viwepo ndani yake. Na hivi vitu viwili mostly sana tunaweza tukavipata darasani kwenye elimu ya kawaida tunayosoma, lakini unapozungumzia hekima tunaipata katika neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Okay. Sasa nimeambia muwe kimya hata Bwana Yesu asifiwe amjibu. Basi nikisema Bwana Yesu asifiwe tunasema amen. Sawa? Ya, kwa sababu tukikaa manake midomo haiwezi ikakaa, inabidi iwe inaongea. Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa kufikia kwenye ndoto zetu kama vijana, tunahitaji maarifa. Manake unahitaji shule, usome kwa bidii, ujazwe maarifa ndani yako. Ukishajazwa maarifa, maarifa peke yake hayawezi kukusaidia. Lazima uwe na hekima. Hekima ni kitendo cha kujua nini kifanyike, wakati gani, kwenye mazingira gani, kwa watu gani na kwa sababu gani. Manake hekima ina reasoning, inauliza maswali kila siku. Unasoma ili uwe engineer, unatakiwa kusoma somo gani? Unatakiwa ukae na watu gani? Marafiki zako inabidi wawe ni watu gani? Kwa sababu huwezi ukatamani kuwa engineer alafu unakaa na watu wanaoendesha matololi, utacollapse ile ndoto yako. Huwezi ukatamani kuwa dereva wa ndege alafu ukawa unashinda na watu wanaoendesha baskeli. Unatamani kuwa baharia au nahodha wa meli, lakini wewe kila siku unashinda kijiweni kwenye bodaboda. Huwezi kuja kuendesha meli. Unatamani kuwa baharia au kuwa nahodha wa meli, lazima uanze kujifunza kwenda kukaa na manahodha. Bwana asifiwe. Lazima utafute maarifa juu ya hicho kitu ambacho unatamani kuwa, lakini lazima upate hekima ya kuweza kukaa na wale watu wa kuelekeze vizuri kipi ambacho unatamani kufanya. Sasa vijana wengi ambao tunaishi sasa, tumekuwa tunaishi nje ya ndoto zetu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna maarifa sahihi ya vile tunavyovihitaji, lakini pia hatuna hekima inayoweza kutuongoza ili kufikia ndoto zetu. Okay. Mafanikio sio ajali. Hebu tuseme mafanikio sio ajali. Kila mmoja anatamani aseme hili. Mafanikio sio ajali. Rudia pamoja nami. Mafanikio ni nini? Mafanikio ni mchakato. Mafanikio ni mchakato wa kujibidiisha, lakini si tu kujibidiisha kwa ufahamu. Kujibidiisha kwa ufahamu na unachofanya kuwa na ufahamu. Hapo andika kuwa na ufahamu na unachofanya na kuwa na hekima ya kujua namna ya kufanya. Ili mtu afanikiwe, anahitaji sana kujibidisha kwa kile ambacho anatamani kufanikiwa kwacho. Ili ufaulu masomo yako shule, unahitaji kujibidisha kusoma, si ndio? Ili uweze kufikia ile ndoto yako ambayo imekupeleka shule au inakuamsha asubuhi kila siku kwenda shule, lazima utambue namna ya kujibidisha. Usiwe mtu wa kusukumwa sukumwa kuamka kwenda shule. Inashangaza sana leo mdada mzima na mkaka mzima unaamshwa na baba au na mama kwenda shule, alafu bado unavuta shuka. Wewe hujui nini ambacho unakitafuta kwenye maisha. And that chance siku moja utakuja kuikumbuka na you will regret it kwa kupoteza huo muda, kwa sababu kesho na kesho kutwa mama hatakuwepo, utahitaji kujiamsha mwenyewe. Ukienda chuo mama hatakuwepo kukuamsha. Wangapi ambao wakienda chuo watakuwa wanamuita mama aje awaamshe kila asubuhi? Sasa ili ufikie huko, lazima uanze leo kujitrain mwenyewe. Anza kujibidiisha mwenyewe kuamka asubuhi. Mimi leo siwezi nikamtegemea mtu kuja kuniamsha niende kazini. Mimi ninajua muda wa kufika kazini ni saa 1 asubuhi. Lazima saa 11 niwe macho, nijiandae ili niweze kufika wapi? Kazini. Kwa nini wewe unalala mpaka unakuja kuamshwa? Unapenda sana kulala. Yaani kuna mtu hapa leo ameamka saa 1 akakurupushwa, nenda kajiandae. Mama akakuchana na nywele. Yaani ulivyo mdada mzuri na mkaka handsome, umechanwa nywele ili uwahi kanisani. Mtu wa ajabu kabisa. Alafu ndani yako una ndoto ya kuwa waziri, ya kuwa injinia, ya kuwa daktari, ya kuwa mchungaji, ya kuwa askofu, ya kuwa pilot. Wewe unayelala namna hiyo, ukiajiriwa kazini si utafukuzwa siku mbili? Just imagine umekuwa meneja wa kampuni yako. Si ndio ndoto ya kila mmoja kumiliki his own business, ndio? Just imagine umekuwa meneja, alafu sasa meneja ndo anafika saa 4 kazini, wafanyakazi wanafika saa 12 asubuhi. Hiyo kampuni yako itakufa, si ndio? Kwa maono yetu mengi yanaanza kufa kwa sababu tunapenda usingizi. Biblia inasema apendaye usingizi atakuwa maskini. Nipate watu wanaonielewa wanyoshe mikono namna hii tupungiane. Ninazungumza kwa lugha rahisi kwa sababu ninyi ni vijana na mimi ni kijana. Mama Silo huwa anazungumza na nyinyi kama mama na watoto. Kwa mimi siwezi nikazungumza kama mama au baba na watoto kwa sababu ninyi ni vijana. Kwa nitawapa sindano zenu leo mpaka nitoke hapa. Kuna jitu limeshanyooka tayari kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Amen. Success is not an accident. It's a process of hard working, understanding and wisdom. I will repeat again. Success is not an accident. It's a process of hard working, understanding and wisdom. Tusome kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza 6:12-20. Wakorintho wa kwanza 6 mstari ule wa 12 na mstari ule wa 20. Biblia inasema hivi: vitu vyote ni halali kwangu, vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali kwangu, anarudia, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Vitu vyote ni halali kwangu, lakini si vitu vyote vifaavyo. Alafu anasema tena, vitu vyote ni halali kwangu, lakini mimi sitatiwa chini ya uwezo wa kitu chochote. Sasa nisikilize kwa makini kabisa, macho ubaoni, nitazame mimi. Vitu vyote unavyoviona katika ulimwengu huu ni halali kwako. Vitu vyote unavyoviona ni halali kwako, lakini sio vitu vyote vinavyofaa kwa ajili yako. Lazima ulielewe hili kwa makini, ili kadri unavyozidi kukua ujue namna ya kuchagua vitu vya kwenda navyo kwenye maisha yako. Watu wote unaowaona duniani ni watu wa Mungu, lakini si wote wanaokufaa wewe.
Lazima ujue namna ya kuchagua marafiki wa kutembea nao kwenye maisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Una marafiki wengi sana, lakini baadhi ya hao marafiki wengi ambao ulionao hawana msaada wowote kwenye maisha yako. Wengine wanakusaidia kuzidi kupotea, na wengine wanakusaidia uzidi kusogea mbele hatua nyingine zaidi. Ukiona kwenye saiko yako ya marafiki shule uliko unasoma, una watu ambao hawana mchango kwenye masomo yako, waambie kwa amani kabisa, wewe ni mtu wa Mungu, ninakuheshimu, lakini natafuta watu wanaoenda na ninakokwenda. Kwa sababu miongoni mwa vitu vya hatari katika hii dunia ni kuenda na watu wanaorudi. Okay, dada simama. Simama mdogo wangu. Geukia huko. Alafu mimi nigeukie. Unaona hizi position mbili? Mimi ninaenda hivi, lakini rafiki yangu anaenda wapi? Na mimi nitafika kwenye ndoto yangu kama iko hapa, kama nina mtu anayerudi nyuma. Siwezi nikafika. Na bahati mbaya sana tuna watu ambao ukitaka kusogea wanakuvuta nyuma. Wakiona unafaulu kwenye masomo wanakuvuta ili ufanane na wao. Ni wachache sana ambao wanaweza kukwambia, Lisa, naomba uje unisaidie, kwa nini hili somo umefaulu? Lakini wengi sana wakikuona umefaulu wanasema, hey, amefauluje fauluje hili somo? Usifanye competition na mtu ambaye hujui anaenda wapi. Have a seat. Usije ukashindana na mtu ambaye hajui anakokwenda. Badala ya wewe kufika unakokwenda utapotea. Bwana asifiwe. Wangapi ambao wana marafiki ambao wakifeli kwenye masomo yao huwa wanawaita wanakwambia, ndugu yangu njoo, au rafiki yangu njoo ukae hapa nikuelekeze hili swali ulilofeli. Nyosha mkono juu. Nyosha. Kama una aina ya marafiki kama hao ambao wakikuona unakosea wanakwambia njoo hapa, kaa hapa, hili sio sahihi, hili sio sawa. Sasa idadi ya hii mikono iliyonyoshwa ni idadi ya watu ambao wana watu ambao wanaweza kuwasaidia. Ninyi wengine mna watu ambao wanaweza kuwaletea pipi shule na kuwaletea ubuyu. Mtakula ubuyu, mtamaliza shule, mtaenda kununua ubuyu Zanzibar na kuanza kuuza. Bwana asifiwe. Wengi ninajua, hata mimi nimesoma kama ninyi, mna marafiki yani ana sambusa, ana donati, ana bagia, ana ubuyu, ana karanga, ana chama. Yani begi lake yeye ukiliangalia limetuna utafikiri ni msomi. Alivyoviweka mpaka vipolo vya ubaba amebeba, amefungiwa kwenye foil. Kula hakuishi. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu anaahidi kubadilika? Jifunze kuchagua aina ya marafiki. Si kila mtu anaweza akakufaa kwenye maisha yako. Na usije ukatawaliwa na rafiki ambaye anakuongoza ongoza tu. Muda wa darasani anakuambia twende tukacheze. Mwambie no, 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 no. Kama wewe ndoto yako ni kuwa mchezaji, nenda kacheze. Mimi ndoto yangu ni kuwa daktari, wacha nisome. Kwa sababu kesho na kesho kutwa mkimaliza shule, mkienda nyumbani, huyo rafiki yako atakusahau kabisa. Utabaki wewe na familia yako. Wewe ukikaa kwenye familia yako, baba atakufuata atakwambia kwa nini umefeli? Hautasema na fulani amefeli. Itakuwa ni wewe na mzazi wako. Mzazi wako analipa ada nyingi sana. Nawaambieni leo, siku mkija kuwa wakubwa, mtajua namna fedha inavyotafutwa kwa uchungu. Alafu mtawaangalia watoto wenu ambao watakuwa wanacheza kama mnavyocheza shule, mtatamani kuwachapa viboko. Kuna mtu ananielewa? Mimi ninasomesha watoto wengi tu, na ninasomesha wengine wakubwa tu walionizidi. Miongoni mwa vitu ambavyo huwa ninawaambia fedha yangu na jasho ninalolitoa kutafuta fedha vitawagharimu kwenye maisha yenu kama hamtafanya bidii. Kwa nini? Kwa sababu kesho na kesho kutwa mimi ninazidi kutafuta fedha kwa bidii, lakini wewe kama unaichezea ile opportunity uliyopewa, uwe na hakika kuna mahali utakwama. Na ukikwama, sitarudi tena kuja kukusaidia kwa sababu msaada wa kukupa maarifa nilishakupa ukauchezea.
Ninawaonea huruma sana wazazi wanaotoa fedha ili ninyi muende shule, lakini ninyi shule mkifika mnacheza. Nimefanya mikutano mingi na wazazi, ninawaambia kitu hiki. Kuna mtu hapa alishawahi kumdanganya mzazi wake amevunja oksijeni ya shule ili apate hela ya shule, kwa sababu anamwangalia mzazi wake, anampimia na mama huyu bwana, ngoja nikamwambie tu hii. Mama pasina kujua kwamba oksijeni haiwezi kuvunjwa, anakupa hela. Unajua mama banseni bana sijui imefanya nini. Lakini nawaambieni, uongo mnaodanganya mtakuja kudanganywa uongo ule ule na watoto wenu. Amina zimekuwa chache. Nimekwambia leo ninakufundisha kwa sababu mimi kijana na nimepita huko, na mimi niliwahi kukaa na watu ambao wanadanganya uongo kama huo shule. Huna hela ya kula shule, unaongea uongo ili upewe fedha. Utakuja kudanganywa vivyo hivyo ili utoe fedha. Kazana tu. Mstari wa 20 anasema hivi, maana mlinunuliwa kwa thamani, basi sasa mtukuzeni Mungu katika miili yenu. Okay. Tusikilizane. Ili ufanikiwe, unahitaji mwili wako uwe na afya. Bwana asifiwe. Ili ufanikiwe, unahitaji mwili wako uwe na afya. Ukizunguka huko barabarani, utakuta kwenye maduka ya mangi wameandika uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako. Lakini watu wanavuta sigara hawavuti? Kwani unafikiri hawajasoma? Unafikiri hawajafika chuo kikuu? Unafikiri hawajui madhara ya kuvuta sigara? Kwa nini wanavuta sigara na wameandikiwa pale kwenye kile kipakti cha sigara, uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako? Kwa sababu hekima ndani yao hawana. Okay. Unywaji wa pombe ni hatari kwa afya yako. Pombe hawanywi, wanakunywa. Sasa siku hizi tuna kizazi cha watu ambao wamesoma mpaka wameiacha shule, wao wanaendelea kutembea peke yao. Yaani umesoma, umefaulu, lakini ile shule haijakusaidia chochote. Manake kama mtu anaweza akaambiwa hapa ni hatari, TANESCO, huu ni waya wa TANESCO, usipite hapa au usishike, akashika, huyo ana akili? Hata kama amefika chuo kikuu hana nini? Okay. Wewe mwalimu wako amekwambia kuchelewa shule ni tabia mbaya. Ukichelewa wewe unakuwa mzima au hauna akili? Okay. Mwalimu amesema kuongea ongea darasani ni tabia mbaya. Wewe unaongea ongea. Wewe una akili, una akili? Hata kama umesoma umepata 100 kwenye mtihani uliopita, wewe hamna kitu kichwani. Mnanielewa? Ninafundisha vitu vidogo ambavyo mnaviona huko nje, lakini watu wenye ufahamu na hekima wamekosekana. Wangapi wanamfahamu mbu? Kwa Kiingereza anaitwaje? Mosquito. Sasa mbu ni mdogo sana, si ndio? Wangapi wanamfahamu tembo? Kwa Kiingereza anaitwaje? Okay, tembo ni mkubwa sana. Okay, niulize swali hili. Wangapi walishasikia tembo kwa mwaka ameua watu 100? Ushawahi kusikia tembo ameua watu mamia ya watu kwa mwaka? Wangapi wamesikia mbu kwa malaria ameua wengi? Piga makofi. Okay, ninataka nikwambie nini? Vile vitu vidogo vidogo ndivyo vinavyoua kuliko vitu vikubwa. Mbu mdogo ambaye akitua hapa kwenye kichwa unajipiga kofi, anakuua kwa malaria. Lakini tembo yupo kule Mikumi ametulia, yupo Ngorongoro, hana shida. Kwa vile vitabia vyako vidogo vidogo ndivyo vitakufanya usifikie kwenye ndoto yako. Okay, ukiona unaenda shule unaazima kalamu haurudishi, wewe kufikia kwenye ndoto yako sahau, kwa sababu sio mwaminifu kwa vitu vya watu. Yaani kuna mtu hapa hata Jumapili iliyopita kwenye darasa ya Youth Fellowship aliazima peni akaenda nayo nyumbani. Na anayo mpaka leo. Uokoke kwa jina la Yesu. Okay, niazime kichongeo au mfutio, lakini ukifutia unautia kwenye begi lako. Alafu unaona mwenyewe kawaida doni. Unajikuta mwenyewe ndio star.
Wewe ni star wa kuiba. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Kuna watu wamedhulumiwa vitu vyao vingi sana shuleni na marafiki zao, waliazima wakuwarudishia. Amen. Ninawaombea ninyi msiwe katikati yao. Ninawaombea ninyi muongozwe na neema ya Bwana. Mungu akawabariki sana. Manake Biblia inasema aliye mwaminifu kwa kidogo atakuwa mwaminifu kwa vitu. Lakini Biblia inasema atakachopanda mtu ndicho atakacho. Manake ukipanda wizi unavuna nini? Hakuna aliyewahi kupanda mahindi akavuna njegele hata siku moja. Usije ukakaa kwenye mti wa mnazi ukisubiri embe lidondoke, utachelewa sana. Kwa hiyo kama we ni mwizi, Mungu atakukutanisha na wezi tu kwenye maisha yako. Manake kila rafiki anayekuja kwako atakuwa mwizi kama wewe, kwa sababu lazima upewe wa kufanana naye. Mungu hawezi akakuletea mtu ambaye ni mtaratibu kwenye maisha yako kama wewe sio mtaratibu. Kwa nini? Kwa sababu anajua utampoteza, na lengo la Mungu sio wanadamu wapotee. Unanielewa vizuri? Kwa hiyo kama unataka kuwa daktari, anza kuishi maisha ya kidaktari daktari. Usiishi kama mcheza kete, mcheza bao huko mtaani. Yaani kuna mtu anakwambia mimi ni daktari, lakini ukimwangalia mambo yake, ala, ni kama askari vile. Na tatizo tulilonalo ni watu wengi wanaenda kwenye fani ambazo sio za kwao. Watu wengi wanakimbilia ndoto ambazo sio za kwao. Mimi ni presenter wa redio, mimi ni mtangazaji. Lakini kuna mtu atatamani namna ninavyo present, ninavyoongea, atatamani awe kama mimi, lakini kama kile kitu hakiko ndani yake, ujue akija kwangu atakaa hata miaka 30 hatafanikiwa. Kuna mtu ananielewa? Okay. Pale shule kuna watu wenye ndoto mbalimbali. Usije ukafuatana na mtu mwenye ndoto ambayo sio ya kwako. Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, kanisani mahali pa kupata maarifa kama haya. Kuna mtu anahisi anasaidika asubuhi ya leo. Mpigie Yesu makofi mengi. Fungua kitabu kile cha Mithali sura ile 29. Mithali 29. Mithali 29 mstari ule wa 18. Mithali 19 29. Mithali 29 18. Mithali 29 18. Kama hujafika wewe usiwe na shaka tu. Utaenda kusoma hata nyumbani. Nitakusomea. Biblia inasema pasipo maono watu huacha kujizuia, bali ana heri mtu yule aishikaye sheria. Maono ni ndoto, ni vision, si ndio? Manake mtu asiyejua wapi anaenda anaweza kushindwa kujizuia. Kujizuia kwenye nini? Tabia zake, watu wanaotakiwa kuwa nao, lakini kukaa kwenye mazingira fulani. Manake lazima ndani yako uwe na vision, uwe na maono ya kule unakotaka kwenda. Mtu anayejua anakokwenda huwa hapotei njia. Bwana asifiwe. Nitakushangaa sana wewe ambaye unasafiri unaenda South Africa, unatakiwa ukapande ndege uende airport, lakini nakukuta Makumbusho kwenye stendi ya daladala. Ni lini utafika South Africa? Okay. Wewe unataka kwenda Posta, unataka kupanda mwendo kasi, lakini uko kwenye kituo cha bodaboda hapa nje. Okay, unataka kwenda Kigoma, unatakiwa kwenda wapi? Reli, kusubiri treni, si ndio? Lakini angalia we mahali ulipokaa, uko wapi? Uko wapi na maono yako yako wapi? Tunapopishana na maono yetu, tunachelewa kufika kwenye ndoto zetu. Ukikaa mahali pasipo sahihi, unachelewa kufika kwenye ndoto yako. Kama nyumbani kwenu ni Mbezi Beach na ukapanda gari linalokwenda Buza, uwe na hakika ukifika Buza utahitaji kupanda gari tena kurudi Makumbusho, uchukue gari la Mbezi Beach. Angalia muda ambao utakuwa umeupoteza. Watu wengi tunapoteza muda kwa kukaa mahali pasipo sahihi au kwa kwenda na watu ambao wanaenda safari ambazo hatuendi sisi. Na vijana wengi ndipo walipopotea. Ukiona unafeli darasani kwenye masomo yako, angalia aina ya watu ulionao, Angalia aina ya mazingira unayokaa. Yamkini wakati wa vipindi wewe hufanyi kile ambacho mwalimu anakuelekeza. Uko na stori zako na washikaji zako darasani na shoga zako darasani, wakula zako peremende darasani. Hiyo peremende utaikumbuka. Yule ambaye anasikiliza kwa makini atakuja kukuajili ofisini kwake na atakulipa mshahara kidogo na utakuwa unalia kila siku. Amen. Lakini wanafunzi wangu mimi wote watakuwa vizuri. Piga makofi kwa ajili ya Bwana. Okay, mambo ya kuzingatia ili kufikia maono yako. Things to consider to reach your destiny. Mambo ya kuzingatia. Jambo la kwanza, dedication. How many are you ready to dedicate everything that you have for your dream? Raise your hand up. Raise up your hand. Wangapi wapo tayari kuachilia maisha yao kwa ajili ya kutetea ndoto zao? Mpigie Yesu makofi. Okay. Every dream had been for the person who dedicate their whole life on it. Kila ndoto inamhitaji mtu ambaye ataachilia maisha yake yote kuipambania hiyo ndoto. Unataka kuwa daktari, achilia maisha yako yote ipambanie hiyo ndoto yako. Akili yako, ufahamu wako, mwili wako na kila kitu, hata imani yako pia, na namna unavyomwabudu Mungu na unavyomtumikia Mungu. Achilia moyo wako kwa ajili ya kuidefend hiyo ndoto yako. Dedication, kujitoa kwa ajili ya ndoto yako. Usisubiri mtu mwingine ajitoe kwa ajili ya ndoto yako, hayupo. Rafiki yako pale shule ambaye mnapoteza naye muda, mnacheza wakati wa vipindi, hana hata mpango na ndoto yako. Wewe ndiye master plan wa ndoto yako. Wewe unayenitazama, wewe ndo master plan wa hiyo ndoto yako. Lazima uhakikishe unaipambania hiyo ndoto yako mpaka itimie. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Hakikisha unaipambania hiyo ndoto yako mpaka itimie. La sivyo utaangalia watu wengine wakitimiza ndoto zao na wewe ukibaki pale pale. Na tuna idadi ya watu wengi ambao wanaangalia watu wakienda mbele na wao wakibaki pale pale. Kwa nini? Kwa sababu hawataki kujitoa. Kujitoa maana yake kuachilia muda wako kwa ajili ya kupambania hiyo ndoto. Yaani kuna mtu pale shule akimwona rafiki yake anasoma anamwambia, yaani wewe hata mapumziko unasoma? Wewe unasomea kijiji au? Mwache asomee kijiji. Siku moja wewe ndio utakuwa mwanakijiji. Bwana asifiwe. Kama yeye anasomea kijiji, maana yake atakuwa kiongozi wa kijiji na wewe utakuwa mwanakijiji. Maana yake ili usiwe mwanakijiji, na wewe dedicate your time. Soma. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Hili nalo ni neno la Mungu, sema amen. Leo hatuna kubarikiwa sana. Leo ni study za maisha. Yohana 12:24. Andika hii itakusaidia sana. Yohana 12:24. Yohana 12:24 anasema hivi: Amin, amin nawaambia, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Amin, amin nawaambieni, chembe ya ngano isipoanguka katika nchi ikafa, hukaa hali hiyo hiyo peke yake, bali ikifa hutoa mazao mengi. Watu wengi wanatamani kuwa wazuri vile vile kwa watu wanaowazunguka. Okay. Hutaki kujua kwamba marafiki zako wafahamu kwamba wewe ni msomi au una ndoto fulani ya kufika mbali. Kwa hiyo unajaribu kwenye maisha yako kukaa kama wao walivyokaa kiasara hasara. Amin, amin nakuambia, hiyo mbegu isipoanguka chini, isipofukiwa, ikafa, hukaa hali hiyo hiyo. Manake maisha yako yatakuwa vile vile mpaka unakufa. Lakini kama hiyo mbegu iliyoko ndani yako, hayo maono uliyoko ndani yako, utayazika kwenye muda wako, utayazika kwenye akili zako, Utayazika kwenye fahamu zako. Uwe na hakika hiyo mbegu ikishakufa, ikiota, itazaa mazao mengi. Bwana asifiwe. Manake hicho kipawa ulichonacho lazima uhakikishe unakizika chini. Manake lazima utafute roho ya unyenyekevu. Lazima ukubali kudharauliwa na watu. Kwamba unasoma sana, mwambie ndio ninasoma sana kwa sababu ninayo ndoto. Wewe kila siku unawahi shule, mwambie ninawahi kwa sababu ninayo ndoto. Wewe bwana upigi kelele darasani, mwambie ndio ninanyamaza kwa sababu ninahitaji kusikiliza, nipate maarifa ili nifikie ndoto yangu. Usije ukachanganyikiwa na watu ambao wanakudharau njiani kwa sababu wao hawaijui safari yako. Mpigie Yesu makofi. Kila mtu anatakiwa kuipambania ndoto yake. Mwambie rafiki yako, ipambanie ndoto yako. Mwambie tena, hajasikia, ipambanie ndoto yako. Mshike bega, mwambie ipambanie ndoto yako. Mwambie kuanzia saa hii anza kupambania ndoto yako. Alafu jipige pige namna hii. Jiambie mimi ni mshindi. Jiambie mimi ni mshindi. Nipo kwa ajili ya kushinda. Nipo kwa ajili ya kushinda. Alafu mpigie Yesu makofi mengi anayostahili. Ngoja nikwambie, kuna maana kubwa sana ya kujitia moyo kama huna watu wanaokutia moyo kwenye maisha yako. Maanake ukiamka asubuhi, jiangalie wangapi wana vioo nyumbani kwao? Tatizo lako unakitumia kile kioo vibaya. Unajiangalia tu kama nywele zimekaa vizuri. Ukifika kwenye kioo jiambie, mwambie Lisa, you gonna fire the world again. Jitaje jina lako. Mwambie ninakuona ukifika mbali, wewe ni meneja, wewe ni daktari, wewe ni engineer. Alafu toka kwa ushindi. Jiambie leo ninakwenda kusoma kwa bidii ili nije kuwa yule niliyemuona kwenye kioo asubuhi. Bwana asifiwe. Jimotivate wewe mwenyewe. Jitie moyo wewe mwenyewe. Mtu akikwambia mbona wewe kama unaonekana utakuja kuwa maskini, mwambie no no no, unaniona vibaya. Mimi ni tajiri. Mwambie mbona wewe kama unaonekana hauko sawa, mwambie no no, niko sawa, napambania ndoto yangu. Bwana asifiwe. Watu wengi wanaopambania ndoto zao huwa hawaeleweki katika jamii. Usitafute kueleweka na watu wanaokuzunguka. Tafuta kueleweka na Mungu peke yake, atakusaidia kwenye maisha yako. Pigie Yesu makofi mengi. Ngoja nikwambie, sisi tunaokutazama tutakuwa tunakuangalia, tunakucheka, lakini tunajua ndoto yako kama ni kubwa, na ukiipambania hiyo ndoto yako, uwe na hakika kesho yako ni kubwa kuliko leo yako. Wangapi ambao wanaamini kesho yao ni kubwa kuliko leo yao? Mikono juu wote tumpigie Yesu makofi mengi. Unahitaji kujipa courage mwenyewe. Jambo la pili, kumtegemea Mungu na sio wanadamu. Dependence on God not people. Kumtegemea Mungu na sio wanadamu. Zaburi 62 mstari ule wa 5. Zaburi 62 mstari ule wa 5. Zaburi 62 mstari ule wa 5. Iko displayed kwenye screen yetu. Zaburi 62 mstari wa 5. Naomba tutulie, mimi ndio ninayeongea. Ninyi tulieni kimya kwa jina la Yesu. Zaburi 62:5 anasema, nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya, tumaini langu hutoka kwake. Nafsi yangu umngoje Mungu peke yake kwa kimya. Alafu anamalizia kwa kusema, tumaini langu hutoka kwake. Lazima ujifunze kanuni hii. Ukiwa peke yako, isemeshe nafsi yako kumtegemea Mungu na sio wanadamu. Wanadamu tunaondoka, lakini Mungu hataondoka kwenye maisha yako. Marafiki ulio nao wataondoka, lakini Mungu hataondoka kwenye maisha yako. Wazazi watafika mahali wataondoka, utaenda kujitegemea, lakini Mungu hataondoka kwenye maisha yako. Manake popote utakapokuwa, Mungu atakuwa na wewe.
Na Mungu akiwa na wewe, uwe na hakika atakuongoza, atakusaidia, atakuonyesha njia utakayoiendea. Bwana Yesu asifiwe. Kristo asifiwe. Usiwategemee watu darasani kwako. Na ndio maana wengi ambao hawasomi wakitegemea marafiki zao wanaosoma kwa bidii, siku ya mtihani huwa wanapiga chabo. Sasa ombea rafiki yake yule ambaye amesoma afanye hivi mkono, utasikia anamgusa begani, toa mkono. Usimtegemee mtu, soma peke yako, alafu mwambie Mungu akukumbushe kile ambacho umesoma. Bwana asifiwe. Ukiingia kwenye mtihani, sala yako ya kwanza iwe ni hii: Mungu, ninakuomba Roho Mtakatifu wako anisaidie kukumbuka yale niliyoyasoma. Sasa kama hujasoma, hautakumbushwa chochote. Utakumbushwa mihogo na chapati na ubuyu na peremende ambazo huwa unazitafuna darasani. Wakati wenzio wanakumbuka walichokisoma, wewe utakuwa hauna cha kukumbuka. Bwana asifiwe. Kuna mtu ananielewa? Huwezi kukumbuka ambacho hujajifunza. Unaweza kuikumbuka kesho? Wangapi wanaikumbuka jana yao? Si tumeishi wote jana. Wangapi wanakumbuka jana ulikuwa wapi? Wanaokumbuka kesho? Kwa nini hatukumbuki kesho? Hatujafika. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Kwa ili ukumbushwe, lazima kuna kitu uwe umekisoma. Lazima kuna maarifa uwe uliyapata. Tunamsumbua Mungu kwenye vyumba vya mitihani wakati hatusomi. Mungu akikutazama anaona, hivi huyu anataka nimkumbushe nini? Haya, wacha nimkumbushe vyakula vya kwenye friji ya nyumbani kwake. Kwa kwenye mtihani unapata 0 na unachekwa kweli, na sisi huwa hatukawii kukucheka ukipata 0. Bwana asifiwe. Pointi ya tatu, andika. Kuendelea kujifunza. Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15. Timotheo wa pili 2:15, Biblia inasema hivi: jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli. Jiepushe na maneno yasiyo na maana, maana si ya dini, kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Bwana asifiwe. Kwenye maisha nikupe kanuni moja ambayo itakusaidia. Lazima ujue kwamba wewe haujui vyote. Amen. Ukikutana na rafiki yako mjuaji ambaye kila jambo analijua, mkimbie. Atakupoteza. Ukizungumza habari za Obama, yeye ndo anafahamu. Ukizungumza habari za Messi, yeye ndo anajua. Habari za Ronaldo, yeye ndo anajua. Habari za Samatta, yeye ndo anajua. Habari za nani, yeye ndo anajua. Kila kitu yeye anajua. Mwishowe atakudanganya tu. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Lazima uwe na kiasi. Lazima ukubali kuendelea kujifunza. Kwa nini? Kwa sababu hujui kila kitu. Siku ambayo utahisi mwalimu wako hajui kufundisha ni siku ambayo utafeli somo hilo. Bwana asifiwe. Siku ambayo utamchukia mwalimu wako wa hesabu ni siku ambayo siku hiyo utaanza kufeli hilo somo la hesabu. Siku ambayo utaanza kumpenda anayekufundisha ni siku ambayo akili yako itaanza kufunguliwa na utapata maarifa mapya. Vijana wengi sana tunafikiri tunajua kila kitu. Kwa hiyo tumeziba akili zetu zisijifunze vitu vingine. Yaani kuna mwingine hata kuja hili darasa la Youth Fellowship amelazimishwa na mama yake kule ibadani. Nenda, mama, mbona Jumapili iliyopita tulifundishwa? Ni yale yale tu. Unaenda kupotea. Yaani unapotea, sikuonei hata huruma. Unaingia chaka. Kwa nini? Kwa sababu unahisi vyote unavifahamu. Hamna anayevifahamu vyote. Na ndio maana bado wote tuko darasani tunaendelea kujifunza. Kuna mtu amefika amepata PhD ya udaktari, Lakini huyo mtu ukimpeleka kwenye mambo ya media hajui chochote. Ana udaktari kweli, ana PhD ya heshima, ni doctor. Lakini kwenye mambo ya IT ukimpeleka hajui chochote, hata kuwasha laptop hajui. Huyu mtu anamhitaji mtu anayejua kuiwasha hii laptop amsaidie. Sasa siku atakapokaza kichwa ndo siku atakapojua kwamba hajui, kwa sababu anaweza akaiharibu hii laptop. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Na ndio maana una simu, ndio wewe una elimu, lakini kuna mtu ambaye anajua kuifungua hiyo simu yako. Ikiharibika lazima umpelekee, ifungue wewe uone kama utajua cha kukirudishia kwenye simu. Haujui chochote. Upo kwa ajili ya kujifunza kila siku. Usije ukaacha kujifunza kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Usije ukachoka kujifunza kwenye maisha yako. Siku ambayo utachoka kujifunza ni siku ambayo utaanza kufa ndani yako. Bwana asifiwe. Siku ambayo utaona wewe una akili kuliko mzazi wako ni siku ambayo utapotea mazima. Kuna vijana wakiwaangalia wazazi wao wanawapimia namna gani vipi yani. Ambia wewe mama, kwanza Kiingereza kama mimi haujui vizuri. Mimi naongea Kiingereza kama Muamerika. Mama yako anaongea tu Kisukuma, anaongea Kinyamwezi, anaongea Kihehe. Hakuelewi ukimsemesha, lakini umekazana na Viingereza vyako. Siku utakapodharau kwamba huyu mama hajui kitu, ni siku ambayo umeisha. Kwa nini? Kwa sababu kwanza ataacha kukulipia ada. Utajilipia? Hicho Kiingereza utaendelea kujifunza? Utaishia hicho hicho cha yes no unachokijua saizi. Vile vingine hautavipata. Bwana asifiwe. Usiache kujifunza. Usiwadharau wasiojua unachokijua wewe, kwa sababu hata wao wanacho wanachokijua ambacho wewe hukijui. Bwana asifiwe. Kila mtu unayemuona ana kitu cha kukusaidia. Usije ukamdharau mtu. Tunaelewana vizuri? Tunaelewana darasa langu? Wangapi wako tayari kuendelea kujifunza hapa? Wangapi wanasema hatutaacha kujifunza mpaka uzee wetu? Unawaona ukishuka kule kwenye ibada, unawaona wazee wamekaa wanajifunza neno la Mungu. Wale walikuwepo tangu walivyokuwa kijana kanisani. Kwa nini wasiseme tunakaa tu nyumbani kwa sababu tumejifunza tangu tukiwa vijana? Wanajua wakiacha kuja wanapotea. You must know that you don't know everything. Lazima ujue, hiyo ni kanuni kwamba hujui vitu vyote. Unajua kwa kiasi na mwingine anajua kwa kiasi, na tumewekwa ili tuweze kushare hivi vitu. Bwana asifiwe. Andika Korinto wa kwanza 2:9 na Timotheo wa pili 4:13. Hiyo utaenda kuisoma mwenyewe. Tumalizie pointi zilizobaki, tufanye hesabu, tumalize darasa letu. Maana tuna hesabu ngumu sana leo. Kuna mtu bado hajamaliza kuandika? Okay. Andika hiyo, Wakorintho wa kwanza 2:9, Timotheo wa pili 4:13. Pointi ya 4, nidhamu ya maisha, life discipline. Timotheo wa pili hiyo 2 mstari wa 5 na wa 7 mpaka ule wa 9. Sasa nisikilize hapa kwa makini. Timotheo wa pili 2:5 mpaka 7 na mstari wa 9 anasema hivi: hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Hata mtu akishindana katika michezo hapewi taji asiposhindana kwa halali. Yampasa mkulima mwenye taabu ya kazi ya kuwa wa kwanza kupata fungu la matunda. Yafahamu sana haya ni yasemayo, kwa maana Bwana atakupa akili katika mambo yote. Mstari wa 9 ninaupenda, anasema hivi: nami katika hiyo nimeteswa hata kufungwa kama mtenda mabaya, lakini neno la Mungu halifungwi. Sasa unaweza ukakataa vyote leo. Unaweza ukanikataa mimi kwa sababu ya ufupi au urefu nilionao, kwa sababu ya weusi au weupe nilionao, lakini neno la Mungu ulilohubiriwa litakaa kwenye kichwa chako. Na mimi ninamuomba Mungu neno hili liwe na antivirus, lisifutike kichwani kwako mpaka unakuwa mzee. Bwana asifiwe. Yaani nimemwambia Mungu tangu asubuhi ninapokuja, nikamwambia hili neno ninaliachilia na antivirus kabisa. Hata kichwa kama kina virus za kutosha, ili neno lisitoke ndani yako Mpaka unakuwa mzee. Likuguide ili ufikie ndoto yako. Bwana asifiwe. Sasa Timotheo anasema maana mtu kwenye michezo anaposhindana hapewi taji mpaka ameshinda kwa halali. Wangapi wanafuatilia mpira wa miguu? Unaonaga kuna goli linafungwa alafu refari anaenda kwenye VAR, kwenye kale ka video, anaenda kuchungulia kama goli ni la halali, si ndio? Kama sio halali akirudi anafanya no, sio goli. Yaani hata kama umeumia wewe uliyefunga goli, lakini refari akisema sio goli la halali, manake hujashinda. Kwenye maisha kuna, yani maisha yako vivyo hivyo. Kuna watu ambao wewe ili utoboe lazima uende kwenye VAR, wanaenda kuangalia hivi shule alikuwa mtulivu? Wanaangalia wanakuta alikuwa mpiga kelele huyu, anasema kwenye kampuni huyu hatatufaa huyu. Wanaenda kutafuta mwingine aliyekuwa mtulivu. Wanaenda kwa wazazi kuulizia, hivi huyu alivyokuwa anakuwa kuwa alikuwaje? Mkorofi ana maneno mengi, wanakwambia huyu hafai. VAR yako ipo. Kuna watu ambao wanakufanyia assessment kila siku unapoamka na unapoenda kulala jioni. Manake maisha yako yako kwenye mikono ya watu wanaokuzunguka. Na ndio maana kuna jambo unaweza ukalifanya kwa siri, lakini kesho ukalisikia. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wanaokutazama kila unapopita. Hakikisha unakuwa raia mwema kila unapokuwa. Bwana asifiwe. Manake hiyo ndio itakupa picha kamili ya kule unakokwenda kwenye maono yako. Kuna watu waliowahi kukosa kazi kwa sababu watu waliporudi, walipoenda kuomba interview, wakaenda kwenye akaunti zao za Facebook na Instagram, wakaangalia namna maisha yao wanavyoishi. Walipoenda kuajiliwa, walipoenda siku ya kazi, walipoitwa, wakaambiwa huwezi kuajiliwa kwenye hii kampuni. Sababu ni nini? Wakaambia tumepitia kwenye akaunti zako za Facebook na Instagram, vitu ambavyo unaviposti, tunafikiri hatuhitaji mtu kama huyo kwenye taasisi yetu. Sasa nisikilize. Wewe kwenye, najua mna simu na mna Facebook na WhatsApp na hizo Instagram, unaposti nini kwenye akaunti zako? Kwa sababu kesho na kesho kutwa watu watakufanyia assessment kulingana na vitu ambavyo unaviposti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Vijana wa kike, mavazi mnayoyavaa yatawafanyia assessment siku zinazokuja. Leo hamtaona. Leo vaa tu kiajabu ajabu, lakini siku inakuja tutakufanyia assessment ya mavazi ambayo ulikuwa unavaa. Vijana wa kiume, suruali mahali mnapovalia, tunajua, tunawaona. Hatuambii kwa sababu ya ujinga ulio kwenye vichwa vyenu, lakini iko siku tutawakumbusha kwamba mienendo yenu tangu ujana wenu ulikuwa hivi. Hauwezi kuingia kuna mahali mpaka tabia yako imefanyiwa scanning. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu sindano hizi zinamuingia sawa sawa? Mpigie Yesu makofi. Andika na kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:40. Wakorintho wa kwanza 14:40. Kwenye nidhamu ya maisha kuna mambo matatu. Nisikilize kwa makini, hii itakusaidia sana. Hata kama unaandika, acha kuandika, nisikilize. Hii ya muhimu sana. Kwenye maisha, kwenye nidhamu ya maisha kuna mambo matatu. Nitajie jambo la kwanza unaoliona kwenye skrini. Jambo la pili, jambo la tatu. Rudia tena, jambo la kwanza, jambo la pili, jambo la tatu. Okay. Priority ni nini? Someni kwenye mabano. Rudia tena. Seriousness kwenye mabano tumeandika nini? Rudia tena. Commitment kwenye mabano tumeandika nini? Okay. Sasa hii ni very personal. Hii ni ya mtu mmoja mmoja. Nisikilize hapa, itakusaidia. Kwenye maisha lazima uwe na kipaumbele cha nini unataka, si ndio? Alafu ukishakuwa na kipaumbele cha mipango yako, nini unakihitaji, lazima uwe very serious, lazima umaanishe jambo unalofanya. Umetuambia unataka kuwa daktari, tukuone unaishi kama daktari. Umetuambia wewe ni mwanajeshi, tukuone unaishi kijeshi jeshi kweli yani.
Sio unaambiwa kula unakula masaa 5. Mwanajeshi ni chap chap. Tujue kweli una commitment, unajitoa na kujiwekea msimamo katika jambo unalolifanya au katika ndoto yako. Kama hauna hivi vitu, wewe bado hauna maono, hauna ndoto. You better sleep at your home and die poor. Kama hauna priority, kama hauko serious, unasikiaga watu wanasema hebu kuwa serious bwana. Si neno la kawaida sana. Kwa nini mtu anaambiwa kuwa serious? Kwa sababu anakuwa hamaanishi kile anachofanya. Imagine tuko hapa darasani tunajifunza, mtu mwingine anajikuna. Yaani anajikuna hapa, akishuka anajikuna kwenye shavu, anajifunga kamba za viatu. This is not the time ya kujifunga kamba za viatu. Ni muda wa kusoma. Kwa hiyo nikimsimamisha huyo mtu namwambia hebu kuwa serious bwana. Maana ninataka amaanishe kitu ambacho anakifanya. Lakini nikimwambia mtu nahitaji kuona commitment yako, maana ninahitaji kuona unajitoa na kujiwekea msimamo kwenye mambo ambayo unataka kuyafanya kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Nione watu ambao wataanza kufuata hivi vitu vitatu vya msingi kwenye maisha, alafu mpigie Yesu makofi mengi. Ukifeli kwenye hivi vitu vitatu, maisha yako hayana maana hapa duniani. Mimi nisingekuwa na priority leo, nisingekuja hapa, nisingekuwa serious, nisingekuja kuwafundisha, nisingekuwa na commitment, nisingekuwepo hapa. Why we are here? Because we have the priority ya kuwafundisha ninyi ili muelewe. Lazima tuwe serious kuhakikisha mnaelewa kile tunachowafundisha, lakini lazima tuwe committed kuhakikisha tunapanda hii mbegu njema ndani yenu. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Wasiowaambia wazazi nyumbani, hapa kanisani tutawatengeneza vizuri. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Okay. Andika kitabu kile cha Mwanzo 39 mstari wa kwanza mpaka wa 6, utasoma hizo ni habari za Yusufu, namna alivyokuwa na vitu hivi vitatu kwenye maisha yake, alivyokuwa anamaanisha, hata alivyokutana na Potifa akajaribu kumlubuni aache kufuata kitu ambacho anakiamini, aligoma. Jamaa anajua mimi nimekuja kuwa mtumwa kwenye hii nyumba, lakini bosi wake anamwambia fanya kitu kingine. Yusufu anamwambia hapana, siwezi kumkosea Mungu wangu. Hakusema siwezi kumkosea bosi wangu, alisema nifanyaje uovu huu nimkose Mungu wangu. Angeweza kusema nifanyaje uovu huu nimkose Potifa bosi wangu, lakini alimuogopa kwanza Mungu aliyekuwa ana maono naye kwenye maisha yake. Muogope sana Mungu kuliko mwalimu anayekufundisha darasani. Muogope sana Mungu kuliko mzazi wako. Watoto wengi sana tuna nidhamu tukiwa mbele ya wazazi wetu, lakini tukiwa nje ya macho yao hatuna nidhamu. Na ndiyo maana wazazi wetu wakiwa mbele yetu tunakuwa wanyenyekevu sana, lakini wakiwa hawapo tunakuwa wakorofi sana. Nilifanya huduma na familia moja, nilienda kuongea na vijana kama ninyi. Baba yule alikuwa analia sana, ananiambia, mwanangu Elton, mimi watoto wangu nilijua wana nidhamu sana, lakini nimegundua hawana nidhamu. Nikamwambia kwa nini? Akamwambia wanangu, yani tukirudi tukiwa getini ndo wanakuja kutupokea. Tukiingia ndani ndo wanaongoza sala ya kula chakula, wanaongeza liturujia, kuimba nyimbo za tumwabudu Mungu wanaongoza, na maombi wakati wa kwenda kulala. Lakini akamwambia cha ajabu nilichokutana nacho, akamwambia tangu wanakuwa nilijua wako hivyo, lakini siku moja baba alikuwa anatoka nyumbani anaenda kazini, amechukua gari ya ofisi, wanaenda kazini, gari ikaharibika njiani, watoto wako likizo. Yule baba akasema sasa turudi turudishe hii gari ya ofisi, tuchukue gari ya nyumbani twende kazini. Alipofika nyumbani, anakaribia nyumbani, akasikia madirisha yamefunguliwa na taarabu inapigwa katika nyumba yake. Akamwambia, anamwambia dereva wake, nimekosea nyumba au ni hii? Dereva wake akamwambia ndio nyumbani kwetu hapa, angalia na namba ya nyumba ni hii. Baba alivyoingia akakuta madirisha yako wazi, watoto wake wako ndani wanacheza, wanakatika viuno vyao, wanacheza taarabu. Baba ambaye amezoea kuona nyimbo za dini zikipigwa kwenye redio za nyumbani kwake, anashangaa nyimbo za ajabu zinapigwa. Cha ajabu anakuta watoto wake wako pale wameshikana wanacheza. Anasema nilishtuka nikafikiri sio watoto wangu. Ameingia mpaka kwenda kuzima mziki, hawana habari. Akazima main switch. Watoto ndo wanazinduka, kumbe baba ameingia. Alafu unajua walichomwambia babao? Wakamwambia, you know what father, today we are on the mood of dancing. Amekuongoza maombi wakati mnaenda kulala usiku, na mistari ya Biblia mingi tu akasoma. Asubuhi anacheza nyimbo za kisingeli nyumbani mpaka kapeti limechanika. Unaelewa vizuri? Kwa nini hao watoto walikuwa na nidhamu sana? Kwa sababu wazazi wao walikuwepo. Kwa hiyo hata kama mzazi amekutengenezea nidhamu ya woga, akiwa mbele yako ndio unafanya mazuri. Badilika leo. Badilika leo. Anza kumwogopa Mungu kuliko mzazi wako. Manake mzazi asipokuwepo utafanya mambo mazuri, akiwepo utafanya mazuri zaidi. Amen. Amina ziko chache. Siwaachi leo. Yaani leo siwaachi. Nataka mama mmoja siku aje aseme nimeona mabadiliko kwa mtoto wangu. Amen. Siwezi nikakupamba pamba leo alafu ukapotea kesho. Tutakosa kijana aliye bora katika kanisa. Okay, jambo la tano, focus. Focus. Kulenga katika hatima yako. Kulenga katika hatima yako. Be focused. Mathayo 6:22-23. Naomba nisome. Mathayo 6:22-23. Biblia inasema hivi, taa ya mwili wako, taa ya mwili ni jicho. Basi jicho lako likiwa safi, mwili wako wote utakuwa na nuru. Angalia. Basi taa ya mwili wako ni nini? Alafu anasema jicho lako likiwa safi, mwili wako unakuwa na nini? Na nuru. Maana yake focus yako tunaiona kupitia hata namna unavyoishi, namna ulivyoyapangilia maisha yako. Kuna jamaa hapa na mdada mmoja wameamka asubuhi hata hawajatandika walipolala yani. Alafu matakataka wameyafagia, wameyaweka kwenye kona ya nyumba. Yuko jamaa ananiangalia kwa bidii. Hajatandika hata kitanda yani, ametoka tu. Dada ndo aende akamtandikie. Bro, change your mindset. Kesho na kesho kutwa utaenda kuishi peke yako. Nani atakutandikia kitanda chako? Wangapi wananielewa? Wangapi ndio wananielewa? Ni stadi za maisha ndogo sana ambazo zitakusaidia kesho. Mtu aliye na focus anapangilia mambo yake vizuri. Hakurupuki kwenye mambo yake. Lazima anajiuliza vitu vya kufanya, nifanye kitu gani wakati gani? Ninakuwa na malengo ya kitu ambacho nakifanya. Okay. Mipango yako inachangiaje kufikia hatima yako na malengo yako? Je, jiulize hili swali unapoenda nyumbani leo. Mipango yako inachangiaje kufikia hatima yako na malengo yako? Maana yake malengo ni tofauti na mipango. Na watu wengi wana mipango mingi ambayo haina malengo ndani yao. Na mwisho tufanye calculation hizi zifuatazo ili tumalize somo letu. Okay. Biblia imeandika hivi katika Zaburi ya 90 mstari ule wa 10. Zaburi ya 90 mstari wa 10. Nitausoma ili tuanzie hapo hesabu yetu. Zaburi ya 90 mstari ule wa 10. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na tukiwa na nguvu miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tukatokomea mara. Siku za miaka yetu ni miaka 70, tukiwa na nguvu miaka 80. Hilo ni according to Bible. Sasa nataka tukufanye hesabu hizi za kawaida kabisa. Nisikilize wewe kijana ambaye unataka kutimiza ndoto zako. Are we together? Twende pamoja. Okay, siku ina masaa 20 na ngapi? Kila mtu ana masaa hayo 20 na ngapi?
Okay. Kama kwa siku moja utatumia masaa 6 kulala, siku moja utatumia masaa 6 kulala, tunataka tuangalie huyu mtu katika hiyo miaka 80 ambayo atapewa na Mungu, atakuwa ametumia miaka mingapi kulala tu? Sawa? Okay. Kama anatumia masaa 6 kulala, manake mwaka una siku 365, si ndio? Huyu mtu ukizidisha masaa 6 mara siku 365 atakuwa amelala masaa 2190. Kuna mtu ananielewa? Okay. Kama atakuwa amelala masaa 2190, ukizidisha kwa miaka 80 ambayo amepewa na Mungu kuishi hapa duniani, atakuwa amelala masaa 175,200. Masaa 175,200. Sasa tunayagawanya kwa siku ili tupate yatakuwa ni masaa mangapi. Ukigawanya kwa mwaka mmoja, kwa siku ambayo ina masaa 24, unapata siku 7,300, ambazo hizo siku 7,300 ukigawanya kwa 365 ambazo tunapata idadi ya miaka, anakuwa amelala miaka 20. Sleeping only. Analala tu. Miaka mingapi? Nielewe vizuri, hii itakusaidia. You have the question. Yes, I will repeat. Narudia tena kwa faida ili mnielewe vizuri na kukalkuletia vitu vinne tu. Hapo naachana na upuuzi mwingine ambao vijana tunafanya. Masaa 6 huyu mtu amelala kwa siku, si ndio? Okay, huyu mtu mwaka una siku ngapi? 300. Tukizidisha 6 mara 365 tunapata okay 2190. Tunazidisha kwa miaka mingapi ambayo ni promised miaka 80, tunapata ngapi? 175,200. 175,200. Sasa tunataka tuangalie haya masaa 175,200. Kama ni siku inakuwa, kama ni siku anakuwa amelala masaa mangapi? Maana yake anakuwa amelala masaa 7,300. Sasa haya masaa 7,300 tunataka tuangalie haya masaa 7,300 ni sawa na miaka mingapi? Mwaka una siku 365. Tunagawanya hii 7,300 gawanya na 365 tunapata miaka 20. Maana huyu mtu amelala miaka mingapi? 20. Okay. Ameangalia movie na katuni masaa 3 kwa siku. Huyu kijana ninayemfundisha leo anaangalia movie na katuni masaa 3 kwa siku. Maana yake masaa 3 kwa siku, zidisha masaa, zidisha kwa siku za mwaka 365 unapata 1090, 1095. Haya ni masaa kwa mwaka. Je, kwa miaka 80 anakuwa na masaa mangapi? 87,000 na mia ngapi? Okay, masaa 87,600. Ili tupate siku, ni siku ngapi tunagawanya kwa 24 tunapata ngapi? Siku 3,650. Gawanya kwa mwaka ambao una siku 365 tunapata ngapi? Maana yake rahisi, hii sifuri unaihamishia hapa, si ndio? Hii sifuri ukiileta hapa, ukigawanya kwa 10 unapata miaka 10. Maana yake ana miaka 10 huyu mtu. Ameangalia tu katuni na movie. Tumalizie. Okay, huyu mtu amekaa kwenye dressing table masaa 2 kwa siku. Kwa mwaka atakuwa amekaa kwenye dressing table anajipamba tu nywele zake na suti aliyovaa masaa 720. Kwa miaka 80 atakuwa ametumia masaa 58,400. Ukigawanya kwa masaa 24 ambayo tunapata siku 2433.3. Tukigawanya kwa siku 365 katika mwaka tunapata miaka 6 na nusu. Huyu mtu anatumia miaka 6 na nusu kuvaa tu miaka 80. Amesubiriana na rafiki yake kwa lisali moja. Nisubiri bwana tuondoke. Lisali moja kwa siku. Manake kwa mwaka anakuwa ametumia masaa 360.
Kwa miaka 80 masaa mangapi? 29,000 na mia ngapi? Okay. Tukigawanya kwa 24 tunapata ngapi? 1216.6. Tukigawanya kwa siku 365 tunapata miaka mingapi? 3.5. Sawa? Sasa angalia kitu cha ajabu hiki hapa. Tutoe miaka ule mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa 15 ambao huyu mtu ndo alikuwa anakuwa sasa. Usihesabu. Alafu toa miaka 65 mpaka miaka 80 ambayo huyu mtu atakuwa mzee, atakuwa hawezi kufanya kitu chochote. Hii hapa ukitoa hii miaka jumlisha na hii inakuwa ngapi? 30, si ndio? Okay. 30 tujumlishe na ile miaka ambayo huyu mtu ameipoteza pale juu. Jumlisha na miaka 20 ya kwanza ambayo alikuwa anatumia kufanya nini? Kulala. Inakuwa miaka mingapi? 50, si ndio? Jumlisha miaka 10 ambayo alitumia kuangalia movie na katuni inakuwa ngapi? Jumlisha miaka 6.5 aliyoitumia kwa ajili ya kuvaa tu nguo inakuwa ngapi? 66.5. Jumlisha miaka 3.5 ambayo alikuwa anatumia kuwasubiri rafiki zake, miaka 70, si ndio? Katika miaka 80 huyu mtu ana miaka mingapi iliyobaki? Ana miaka mingapi iliyobaki? Okay. Huyu mtu kama ametumia hiyo miaka yote, miaka 70 kwa ajili ya kufanya hayo mambo, atakuwa amebakiza miaka 10 tu. Maana yake kwenye maisha yako unaweza ukabakiwa na miaka 10 ya neema kwa ajili ya kutengeneza maisha yako na kufikia ndoto zako. Oya, una miaka 10 tu ya kuhakikisha unapambana, hard working, ili ufikie ndoto zako. Unless otherwise you will die poor. Kumbukumbu la Torati 15:11a anasema, kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele. Maana kama utafanya bidii, wewe ni mmoja kati ya maskini ambao watakuwa kwenye nchi milele. Una kila jukumu la kufanya bidii na kuhakikisha unapashu ndoto zako zinatimia. Bwana asifiwe. Kristo asifiwe. Wangapi wananiahidi kwamba hawatapoteza muda tena kwenye maisha yao? Wangapi wanasema ndani yao wameona namna walivyokuwa wanapoteza muda kwenye maisha yao? Wangapi wanasema tunabadilika kupitia neno la siku ya leo? Simama kwa miguu yako. Alafu funika macho yako. Nyosha mikono yako juu. Rudia nami maneno haya. Mwambie Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ongea kwa sauti, wapo vijana ambao wanatufuatilia dunia nzima, wapo kwenye YouTube saa hii. Ongeza sauti yako. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi niliye mtoto wako. Nimesikia neno lako na nimelielewa. Asante kwa ajili ya maarifa ambayo umeyaachilia kwenye maisha yangu. Ninakutukuza Mungu kwa ajili ya uaminifu wako. Asante maana umefungua akili zangu, nami ninaahidi tangu leo hii nitaanza kufanya bidii ili kufikia ndoto zangu. Nitaanza kufanya bidii ili kutimiza malengo yangu. Ee Mungu, ninaomba unisaidie. Ee Baba, ninaomba unisaidie. Wewe ndiyo msaada wangu. Umesema heri mtu yule amtegemeaye Mungu, na umesema amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Ee Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenipa maarifa, nami ninaahidi katika madhabahu yako nitakutumikia wewe na kukutegemea wewe maisha yangu yote. Amen.